Wagwan wagwan my good people bana. It's your boy Spatadante hapo tena na tena na tena nimerudi with another episode. Nilikuwa nimepotea lakini sasa nawaambia hata before tuendelee na mjui ni nani niko naye, siguza hapo hiyo subscribe button. Road to 1K. Tufike sasa 1K. Nikisema hii video umalize tuko tumefika 1K au sio, si ndio? Maeneo as you can see mahali niko, video iko sponsored na Home of Rebels bana. As you can see maeneo niko ni ya malukuluku hapo hivyo ma 1 2 ma 1 2. So kama unataka ma outfit hapo ukiwa area yoyote hii Kenya, tunakuwa located Kahawa West, Kamai Road, Home of Rebels, mahali unaweza kujia madrip kalikali hapa na zingine tumevalisha wase wengi hapo hivyo nje, si ndio? So before nimalize ni waste time sana. Leo nataka kuwaintroducia one of the best. Huyu sasa ni huyu ni mnoma. Hebu before hata nimintroduce, nataka kwanza msikie sauti yake na usiseme wewe ni nani. Kwanza wakuwa wanafanya guesswork, alafu sasa tutarudi ajiintroduce tu vile anajulikana, lakini sina title ya kenye unafanya, wasijue ni nani. Kwanza wa guess guess, ndio? Twende nalo Bazenga, wagotee kidogo.
Haro, mi naitwa Mus, located Kahawa West. Na leo tuko Home of Labels bana, tuko The Spartans.
Bana, si ndio? Wa subscribe hapo.
Ndo tumekuja kufanya mambo, subscribe hapo Spartans pale YouTube, everywhere, TikTok, kila mahali.
Bana.
Yeah.
So sasa maybe kwa wenye tu wamesema jina mmejua ni nani. Kama wewe ni mara yako ya kwanza by the way kunifollow ama kufollow hii channel, subscribe hapo. Na kama wewe ni returning subscriber, nimesema sasa nimerudi, mambo ni mwecheche. Sasa our guest today anaitwa Mus the DJ, ama ni aje Bazenga?
Naro.
Waambie unachezaga wapi sasa?
Mi ni DJ. Nikisema DJ by professional DJ. Mi niko kila mahali, nachezanga kila mahali. Radio stations, TV, club, kama uko na event hapo, tunakuja tunafanya mambo kwa event yako. Na kwingine kwingi. Hata nikianza kutaja sasa sitamaliza.
Na kwingine hautamaliza.
Mambo nimefanya.
So hapa maybe kuna msee anakucheki na bana yeye anashindwa uliingiaje mtaani, uli DJ unaweza, kuna mtu anataka kuwa DJ na ajui atafanyaje, unaweza mwambiaje? Ama alafu bado swali lingine namba 2, kuna watu hapa nje wao take ma DJ for granted, yani mtu akikuita kwa gig anaona ai, anakwambia niko na punch. Hebu sasa leo fafanua, ninasema ni mbivu na mbichi.
Bifu na beach.
Bana waambie.
Sasa hii wacha nianze na hiyo ya kusema kuanza kama DJ.
Iko
Mi nilianza DJ, tuseme ni kitu tu ilikuwa kwa damu. Juu DJ nilianza nikiwa shule. Kuna jirani yangu hapo hivyo, hata nikimtaja ni Big Man, Kingman Sound. Sasa ni msee mbigi, ni mbigi kuniliko. That is, namtaja, namtambua ka my teacher ahead, anaitwa Kingman Sound DJ Dimuga. Alikuwa arif na bado alikuwa si mimi nilikuwa naangalia maneno zenye anafanya. Mimi hakuna mtu alinifunza by the way. Ni kuenda kuangalia nini nini nini. By then kitambo nifike nikiwa sasa form 2, kitambo nifike form 4. Back in 2017 kitambo nifike form 4 hapo nilikuwa nishaiva DJ nini, nikarecord mix zangu nini. Bado nilikuwa hiyo time sasa bado nilikuwa dancer. So nilikuwa kwa industry ya usanii sana. Hapo ndo nilikuja nikaiva DJ after form 4. After form 4 unajua ukiambia mzazi pale unataka kuwa DJ, unajua maneno mambo inachemka.
Neno mambo inachemka. Bana.
Anakuuliza hizo ni nini sijui nini, haya haya haya. So kukakosa ile support hadi ya home ground nini. Unaona tu mabeshte huku mtaani ndo si unajua watu wanajua ma DJ sijui na usanii, ma DJ ni watu wako na pesa, ma DJ wako na nini. Pale tu nikaamua kung'ang'ana kujipush hadi mzazi aone enyewe hii ni kitu inanirudisha, inanirudishia kitu, inaleta kitu pale nyumbani nini. Nikapush manzi, nikaanza kupata tu gig hivi, si unaona, hadi sasa ikafika mahali hawa mama wa kijiji wakanijua.
Majirani huko wa kijiji, mama akienda mahali anaambiwa, hii uliona kijana wako sijui alifanya nini, ndo akakuja kitambua hii kitu, si unaona?
Oh, hii shughuli. Kwa hivyo ni kitu ilianza, si ati mtu anaweza kuja tu once akuwa lazima uanze mahali.
Hapana. Kuna ka process, kuna kale ka process lazima sasa upitie.
Kuna ka process.
Hii ndo njia sasa.
Haya, sasa alafu usha make it. Sasa tuseme sasa umefika saa, hata kama hujafika pale juu kabisa.
Aha.
Alafu by the way, nani alikuwa ni DJ mgani hapa unaweza mwambia kwa Kamenje tumtag? Ni DJ yupi yuko inspire ama unaweza taka ama mnaweza taka hata mpige makorabo ama sijui DJ inakuwagaje?
Ma DJ sahi, sahi na nikiweza sema wenye wanani-inspire,
Wataje wote tutawa.
tuseme ni ma DJ kadhaa. So far mi ni like mi si specific DJ wa muziki fulani, mi nacheza muziki yote. Nafanya event, club nini na hizo ma TV, lakini kuna wale wa sijui Mugithi nini. Tukifika Mugithi mi natambua Likwin, Likwin big up.
Aha.
Mugithi naweza taka hiyo ndo imemfikisha ako top, ako top.
Eric Wayne.
Rick Wayne, DJ Rick Wayne.
Oh, Eric Wayne. Aha.
Kuna party ya reggae Garden Boy Master. Huyo kijana na huyo ni mwingine mbaya sana. Hizi party zingine si unajua kuna kina Sadik. Sadik ndiye aliniinspire kutoka kitambo juu ya zile alikuwa na online. Si unakumbuka time ya gospel time zilikuwa za kina Bahati nini? Pale mashule hii ya Citizen ilikuwa inaitwa aje hii ya asubuhi Bambika.
Bambika.
Sadik alikuwa na anacheza kama yeye pale mziki. Nasikia huyu sasa, huyu ndiye yeye. Nataka kuwa kama huyu.
Na kama huyo. So sahi to cut the wrong story short, unaweza sahi watu wakitaka kupata kwa mtandao wakutafuta wapi na wapi na wapi?
Mtandao utanitafuta kila mahali, TikTok, Gram, FB, kila mahali, social media handles ni DJ Muss D.
Kama DJ Muss D.
DJ Muss D.
Mfike hapo mumfollow my good people. Naona hapa Kamenje nataka kuisha moto. Till next time wadau, we are out. Peace.
Boom.